Waislamu ama Wakristo?
Wakristo.
Wale waliandika walikuwa wanaongozwa na roho wa nani?
Wa Mungu.
Roho wa Mungu anaweza kosea kweli?
Hawezi.
Hawezi kosea. Unajua kusoma, najua ulienda shule. I know you went to school. Eh? Hebu soma maelezo ya maneno magumu katika nyuma ya Biblia inasemaje? Hebu soma hapo. Weka tu mali yako hapo, hakuna mtu anachukua.
Anza wapi? Sinagoni, msikiti wa Wayahudi.
Ehe. Wayahudi.
Yeah.
Kumbe sinagogi ni msikiti ya watu gani?
Ndani hiyo.
Soma.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Ehe. Kumbe sinagogi ni msikiti ya watu gani?
Wayahudi.
Na Yesu alikuwa kabila gani?
Mkamba.
Sasa. We. Hey. Yesu alikuwa Mkamba?
Hapana.
Alikuwa nani?
Mworia.
Sasa sikiza baba.
Bwana, ile kali.
Si kali. Yesu alikuwa Myahudi. Yesu alikuwa nini?
Myahudi.
Myahudi. Alikuwa anaenda msikiti ya Wayahudi. Sawa?
Ya.
Sasa kama alikuwa anaenda msikiti wa Wayahudi, atakuwa dini gani?
Myahudi.
Myahudi. Myahudi akienda kanisani atakuwa dini gani? Myahudi akiingia kwa kanisa kwenda kuabudu atakuwa dini gani?
Mkristo.
Myahudi akiingia msikitini atakuwa dini gani?
Atakuwa Muislamu.
Yesu alikuwa anaenda wapi?
Msikitini.
Kama anaenda msikitini, hebu mpatie dini. Wewe mpe. Kama alikuwa anaenda msikitini, hebu mpe dini wewe.
Muislamu tu.
Kumbe Yesu alikuwa nani?
Atakuwa Muislamu.
Na wewe ulimuacha ukaenda wapi?
Kanisani.
Ukamwacha Yesu wapi?
Msikitini.
Basi rudi kwa Yesu msikitini.
Sawa basi.
Eh?
Taanza
Utaanza lini?
Sunday.
Kweli wewe ni mkali wewe. Wewe ni mkali kweli. Wewe ni mkali. Utaanza Sunday.
Eh.
Eh. Haya, hebu kwanza pumua kidogo. Pumua kidogo. Hebu pumua kidogo. Hebu mpatie ule wa mwisho.
Ati leo Yesu ni waria, mara ni Mkamba.
Mpatie ule kijana wetu wa mwisho.
Haya.
Habari yako kakaangu?
Nzuri.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Bernard.
Bernard, una swali yoyote ungetaka kutuuliza sisi Waislamu?
Nani?
Una swali yoyote ungetaka kutuuliza sisi?
Hapana.
Oh, una swali yoyote ungetaka kutuuliza?
Eh.
Oh. Na mimi nikuulize?
Sawa.
Oh. Wewe unamfuata Muhammad ama Yesu?
Hakuna.
Hakuna. Kwa hivyo wewe huna dini yoyote?
Eh.
Oh. Okay. Na mtu ambaye hana dini anaitwaje? Ule hana dini, si Muislamu, si Mkristo, anaitwaje? Mtu ambaye hana dini kabisa, si Muislamu, si Mkristo, si Baniani, si Budha, anaitwaje? Kulingana na vile unasikia watu wakisema huko nje.
Mimi sisikiangi, lakini siamini dini yoyote.
Huamini dini yoyote?
Eh.
Unaamini kuna Mungu?
Ndio.
Oh. Mungu ni ngapi?
Mmoja.
Moja. Asante sana. Aliyekufundisha Mungu ni mmoja ni nani?
Mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe. Oh. Ama ulisoma kwa primary school?
Hapana.
Oh, ulisoma wewe mwenyewe ukajua Mungu ni mmoja. Sasa huyu Mungu mmoja unamwabudu aje?
Kumuomba tu.
Kivipi? Sababu hata mimi nikisimama hivi naweza ambia Mungu leo nipe ugali, nikule ugali na sukuma ama nikule ugali na nyama. Kuomba unaweza omba pahali popote, hata kama umesimama hivi, kama unatembea kwa barabara, kama uko ndani ya gari, kuomba unaweza omba hata kama umepumzika unaweza omba. Hiyo ni kuomba. Kuabudu. Unajua kuabudu? Unamwabudu vipi? Sababu kuabudu na kuomba ni vitu mbili tofauti.
Alafu kidogo nasikia baba kuna mtu anataka kusilimu.
Nani huyo?
Ako wapi? Ah, shika baba.
Habari yako? Unaitwa nani?
Lin.
Eh?
Lin Trudy.
Lintu.
Lin Trudy.
Litrudi. Ah, asante sana. Uko na miaka ngapi?
Miaka
Eh? 16. Eh, yako bado. Wewe sio Ulia. Yesu ni Myahudi na ni nabii wa Mungu. Sawa?
Okay, sawa.
Ah, hapo tumemaliza hiyo kazi. Haya, asante sana. Wacha nipatie huyu anasema anaenda kazi. Dakika moja.
Nani huyo?
Eh, huko kakangu.
Haya, karibu.
Niko na swali.
Kwanza fahamisha watu majina yako.
Majina ni Vincent Okongo.
Okongo, asante sana. Karibu sana katika mkutano. Sasa una swali ungetaka kutuuliza?
Na niko na swali.
Uliza tu. Na usiniulize ngumu ambayo nitashindwa.
Itakuwa ngumu, sijui kama utaweza kujibu.
Utajaribu tu.
Swali yangu ya kwanza.
Ndiyo.
Waislamu mnatumia Quran.
Ndiyo.
Mnatumia Biblia.
Ndiyo.
Sisi Wakristo tunatumia Biblia peke yake.
Ndiyo.
Inamaanisha wewe ni Muislamu zaidi, Mkristo zaidi.
Asante. Oh. Kwa hivyo mimi ni Mkristo pande hii na pande nyingine mimi ni Muislamu.
Ndio hiyo.
Niko 50 50. Oh. Na wewe uko 100?
100% Kwa Biblia.
Kwa Biblia? Wewe unaamini Biblia kweli?
Naiamini.
Million times.
Yeah.
Ukisema kitu utakubali.
Kabisa.
Naomba usikatae. Tukisonga mbele. Si ndio? Si ndio? Ni sawa sawa, sawa. Umesema ni ngumu, mimi najaribu tu.
Sawa.
Ah. Kwanza Biblia inasema Mungu ni wangapi?
Moja.
Asante sana. Yesu alikuwa na dini?
Hakuwa nayo.
Yesu hakuwa na dini.
Yeah.
Na wewe ulitoa wapi kama mwalimu wako hana?
Biblia imeandikwa na Roho Mtakatifu.
Imeandikwa na Roho Mtakatifu.
Yeah.
Na akosei? Anakosea?
Aseangi.
Akosei, eh? Umesema Yesu hakuwa na dini.
Hakuwa na dini.
Hebu tumuulize Yesu, ulikuwa na dini ama huna? Sawa?
Sawa.
Haya, msomaji, 4:16, akuja hapo karibu. Akuja hapo karibu ndio aone mambo.
Leo hapa uone. Yaani leo Yesu hana dini. Mambo ya Luka 4:16 inasema.
Asome, soma, anataka aone macho yake.
Ajisomee mwenyewe na mdomo yake, ako na mdomo ya kusoma.
Ehe.
Macho anayo. Ayasoma hapa. 4 ndio hii, 16 ndio hii. Ushikia mic, soma tu.
Akaenda Nazareti, hapo
Alipolelewa.
alipolelewa.
Ehe.
Na siku za Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyo desturi yake. Akasimama ili asome.
Akapewa chuo cha nabii Isaya.
Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu.
Kwa hivyo Yesu kila siku ya Sabato alikuwa anaenda nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi ni nini?
Sielewi.
Uelewi. Umetuambia hapa Roho Mtakatifu ndio alisaidia watu kuandika nini?
Biblia.
Waandishi wa Biblia wanaweza kosea?
Hawezi kosea.
Haya. Kuna maneno ametuandikia hapo nyuma ya Biblia. Ukiona neno nzito unaangalia pale dictionary ya Biblia. Hebu soma mwenyewe.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Hiyo maneno iko kwa kitabu gani?
Ngoja, umeenda mbali. Hujajibu swali yangu. Ni kwa nini mnatumia Biblia na Korani?
Sisi Ngoja kidogo. Sisi hatutumii Biblia na Korani. Tumeiweka hapo kwa ajili yako. Kwa sababu Wakristo wengi tukienda kwa mkutano, wakija kwa mkutano, tukiwasomea Korani wanasemaga hapana, hatutaki hiyo, hatuiamini. Kwa hiyo tumeiweka hapo kwa ajili yako, kwa ajili yako.
Wewe unaamini kitabu gani?
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Wewe tumalize kwanza, tumalizane kwanza na wewe. Wewe unaamini Biblia 100%?
Hujanijibu wewe.
Ninakujibu sasa, ninakujibu sasa. Nataka tuone kati ya wewe na mimi nani anaamini Biblia, sawa?
Ndio.
Sawa? Uko tayari?
Sawa kabisa.
22:8 Ufunuo.
22:9 moja kwa moja. Inasema Hii kitabu ni cha Ufunuo 22:9.
Ndiyo.
Ndio hii.
Inasemaje?
Nakufungulia tu. 22:9 ndio hii. Hii ndio 22:9 nayo ndio hii.
Inasemaje?
Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno Ya kitabu hiki, Msujudie Mungu.
Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, Ndiyo. Ndiyo. ya kitabu gani? Wafanyaje? Patie microphone kwanza.
Anayo.
Unaambia mwenye kushika maneno ya kitabu hiyo afanyaje?
Asujudu.
Amsujudie nani?
Mungu.
Unaona sujudu?
Bado.
Kwa nini? Unaambia mwenye kushika maneno ya kitabu hiyo amsujudie nani?
Mungu.
Kusujudu ni kufanya nini?
Hujui.
Hujui. Kama hujui unatakana ufanywaje?
Ujue.
Ujue. Lakini utanilipa. Sawa? Haya. Somaji, 7:3.
Mambo ni ya Nyakati 7:3.
Sasa naona kama hujui kusujudu, naomba uniangalie. Uniangalie vile nitasujudu. Hiyo ndio kusujudu.
Nyakati wa pili 7:3.
Inasemaje?
Naye baba inasema hivi. Angalia huko. Nyakati wa pili 7 3 ndio hii.
3.
Ndio hii. Inasema wakatazama wana wa Israeli wote.
Hapa ni Waisraeli wote, hakuna amebaki, wote wako pamoja.
Uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nyumba, Wakasujudu.
Ndiyo. Angalia, wakasujudu. Kusujudu ndio hii sasa. Wakasujudu
kifulifuli hata nchi.
Nchi ni hapa. Mpa microphone. Unajua nchi? Nchi ni wapi?
Ardhi.
Wakasujudu mpaka nchi. Nchi hapa.
Sakafuni. Sakafuni. Wakaabudu, wakamshukuru Bwana.
Kumbe kusujudu ni kuweka uso wapi?
Ardhini.
Na unaambiwa mwenye kushika maneno ya kitabu hiyo amsujudie nani?
Mungu.
Kumbe tangu uzaliwe mpaka sasa hujawahi kusujudia nani?
Mungu.
Kwa hivyo wewe ufuate kitabu gani?
Biblia.
Na wewe ulikuwa unasema mimi sifuati nini? Ulikuwa unasema mimi sifuati nini?
Korani.
Ukasema tena mimi sifuati kitabu gani?
Biblia.
Na tumeona kumbe mimi ndio nafuata. Wewe ufua?
Sawa.
Si sawa. Si sawa.
Kwa nini si sawa?
Si sawa. Kwa nini si sawa? Sikia Yesu anasemaje? 4:10.
Mambo ni ya Mathayo 4:10 nasema. Ndipo Yesu Ndipo Yesu Alipomwambia nenda zako Shetani, imeandikwa, umsujudie, umsujudie.
akasemaje? akamfukuza nani? Kwa maana Narudia tena.
Umsujudie.
Microphone.
Anayo.
Kumbe hata Yesu anasema imeandikwa tangu zamani, umsujudie nani?
Zamani. Bwana Mungu.
Hiyo ni maneno ya nani? Anasema hiyo maneno ni nani?
Ni Mathayo.
Acha aone na macho yake.
Ambaye ni nani anasema? Nani anaongea?
Ngoja baba. Ndipo Yesu, ni ukweli ni uongo?
Mpe. Nani anaongea hiyo maneno?
Yesu.
Unamwamini Yesu?
Kabisa.
Akisema kitu utakubali, utakataa?
Nakubali.
Hebu sikia vile amesema 7:24 Mathayo.
7:24 mambo ni ya Mathayo.
Inasemaje?
Baba, 7:24.
Ehe. Ehe.
Jamaa naona amevuta baridi na alikuwa na joto sana. 7:24 mambo ni ya Mathayo.
Inasemaje?
Mathayo.
Ehe.
Pole baba. Mathayo. Ninayo baba inasema hivi.
Ndio.
Basi kila asikiaye haya maneno yangu
Ukisikia maneno ya Yesu
na kufanya
na ukafanya maneno vile Yesu anasema na mtu
atafananishwa na mtu mwenye akili.
Patie microphone. Kwa hivyo Yesu akisema kitu na ufuate vile anasema, utakuwa mtu mwenye nini?
Mwenye akili.
Soma 26.
26 ndio hii.
Inasemaje?
Na kila asikiaye maneno kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye
Ndio ukatae maneno ya Yesu na mtu na nani?
atafananishwa na mtu jaza mwenyewe
Pumbavu.
Haya, mpe microphone.
anayo.
Yesu amesema mambo ngapi?
Mbili.
Ukifuata maneno yake utakuwa mtu mwenye nini?
Akili.
Ukikataa maneno yake unakuwa nani?
Pumbavu.
Kati ya mawili unataka gani?
Akili tu.
Akili. Akili ni kufuata maneno ya nani?
Ya Yesu.
Yesu anasema imeandikwa tangu zamani, umsujudie nani?
Bwana Mungu.
Wewe unasujudu?
Nitaanza
Saa ngapi?
huko kanisani.
Yaani
Na akianza huko kanisani, si atafukuzwa kanisani, atakuwa Muislamu.
Sasa kanisani mnasujudu? Ongea, ogopa Mungu. Mungu anatuona sisi sote hapa. Anatuona vile tuko hapa, sote anatuona. Mimi nikikudanganya, Mimi ndio kaenda kuadhibiwa nipelekwe motoni. Na wewe ukidanganya, pia wewe utaadhibiwa. Tutaadhibiwa sote. Mwenye kudanganywa na mwenye kudanganya. Kwa hivyo tuongee tu ukweli. Kanisani mnasujudu?
Inategemea.
Tegemea nini?
Si wote.
Si wote. Wewe mwenyewe unasujudu?
Ndio nimejua hiyo fasi nitaanza.
Utaanza. Kuanzia lini?
Kuanzia Saturday.
Saturday. Ndio utaanza kusujudu. Na watu wakikuona kule kanisani ukisujudu namna hiyo, watasema umekuwa dini gani? Marafiki zako wakikuona unaweka uso chini, wataanza kusema umekuwa nani?
Ni hali yangu.
Ni hali yako eh? Asante sana. Wewe ni mzuri sana. Sasa Yesu amesema nikupe zawadi.
Nipe.
Nikupe zawadi? 3:11 Luka.
Mambo ni ya Luka. Na usikatae hiyo zawadi. Ukikataa mimi nachukua. Shauri yako. Inasema hivi.
Inasemaje?
3:11. Mambo ni ya Luka.
Inasemaje?
Acha aone na macho yake. Angalia hapo baba. Ndio hii.
Hebu angalia maneno.
Hii ni 3, kitabu cha Luka Mtakatifu 3:11. Iko hapa.
Inasemaje?
Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
ampe, Mpe.
Anayo.
Biblia inaniambia mwenye kanzu mbili ampatie yule hana nini?
Kanzu.
Kanzu ni nguo gani?
Yenye umevaa.
Hii nimevaa. Biblia inaniambia kama niko na mbili, nimpatie yule hana nini?
Moja.
Wewe unaye?
Ende kubuy.
Eh?
Enda kununua.
Saa ngapi unaenda kununua?
Kitambo saa tu ifike.
Lakini si nimeambiwa nikupe kama niko na mbili.
Yesu hakusema uende ubuy, amesema upewe.
Mimi nimeambiwa nikupe. Unaonaje nikupe?
Si sahi.
Kwa hivyo wewe unapinga maneno ya Yesu.
Sijakataa.
Utakataa maneno ya Yesu?
Sijakataa, lakini sio sahi.
Mpaka saa tu.
Yeah.
Unajua kama saa tu utakuwa hai?
Kwa neema.
Neema
za Mwenyezi Mungu.
Oh. Asante sana. Wewe umeoa?
Eh.
Okay. Kule kwenyu mnaoa kwa wangapi?
Kadiri ya uwezo wako.
Wangapi? Biblia inasema uoe ngapi?
Wenye unaweza.
Kwa andiko gani hiyo? Kwa andiko gani?
Solomon alikuwa na 700 na aliweza.
Wewe unaweza 700?
Mimi naweza wanne, watano.
Ni mkali wewe. Wanne, watano.
Eh.
Unaweza?
Hivi juu hakuna fedha hivi ni wawili ama mmoja.
Oh, kama hakuna hela ni moja ama wawili.
Eh.
Oh, asante sana. Lakini dini yenu inasema muoe wake wangapi? Kwa sababu wewe ni mtu wa kanisa.
Mmoja.
Kanisa inasema muoe moja. Wewe nyinyi watoto, watoto wacheni hiyo mchezo. Watoto wacheni mchezo ya mchanga. Mniambie muoe moja.
Eh.
Kule kanisani.
Eh.
Ni amri ya Mungu ama ni amri ya mchungaji?
Hapo sasa sielewi.
Wewe, hebu mpe mwingine kijana, mpe kijana. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Dennis.
Dennis, wewe umeoa?
Bado.
Ah, wewe bado. Bado ndio unakaribia, eh? Okay, asante sana. Ehe. Ah, hebu mpe huyo wa mwisho nimsikie na yeye. Ameoa, wewe umeoa? Wewe una dini, ule hana dini, amesema hana dini. Wewe hata kuna hata ulizwa. Wewe una dini. Wewe wacha tu. Kwa hivyo, hebu mrudishie ule mic. Kwa hivyo, ndugu yangu, hakuna pa kitabu yoyote duniani imesema mtu aoe mke mmoja. Angalia, angalia, wewe. Daudi alikuwa na tisa, Sulemani alikuwa na wanawake 1000. Ni kweli nongo?
Kweli.
Sio, si ndio wewe umesoma unajua. Kwa hivyo hii watu kuambiwa, hii ni mambo ya wazungu. Wazungu walikuja wakaambia mtu aoe mke moja, alafu anabeba vitu zingine kwa vitu zingine, sijui ni football katika mfuko. Nafikiri naongea Kibaraka kwa sababu ya watoto. Eh? Wazungu ndio walikuja na hiyo maneno. Lakini hakuna pahali imekatazwa usioe mke zaidi ya moja. Kwa mfano, nakupa mfano moja. 21:15, kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
21:15, Kumbukumbu la Torati.
Inasemaje? Musa anasemaje?
21:15.
Nimebakisha dakika 5. Najua tunaenda hivyo hivyo half half. Na sisi tunaenda half half pande nyingine.
Umekula nyingi sana.
Chakula
21 15.
Inasemaje?
Naye baba inasema hivi.
Ndiyo.
Na hiyo upepo leo inasumbua sana. 15 inasema.
Ndiyo.
Akiwa mtu na wake wawili.
Usinione hivi.
Alafu nini ikafanyika?
Mimi nilikuwa kwa master mbaya sana.
Nini ikafanyika?
Nini ikafanyika? Oh, wewe unaimbaga?
Eh.
Unaimba. Oh. Biblia imekuruhusu uimbe?
Eh.
Imekuruhusu katika verse gani?
Ile Daudi alimchezea Yesu mavazi ikararuka.
Oh, Daudi. Asante sana. Msomaji.
Nipo baba.
Wacha niende kwa Daudi nikaulize. Huyu rafiki yangu huyu.
Huyu.
Amekubaliwa aimbe kweli? 81:1 mpaka 4.
Zaburi 81:1 inasema.
Ndiyo.
Ndio hii baba inasema. Kumbe hata haikuwa mbali. Mwimbieni Mungu.
Mwimbieni Mungu.
Nguvu zetu.
Nguvu zetu.
Nyimbo za furaha.
Nyimbo za furaha.
Mshangilieni Mungu wa Yakobo.
Ehe.
Mungu wa Yakobo.
Ndiyo.
Pazeni zaburi.
Ehe.
Pigeni matari.
Pigeni matari.
Nzuri na kinanda, pigeni
Ehe. Ehe. Bwana mwezi.
Pigeni
Eh.
panda andamo wa mwezi, wakati wa bala mwezi, sikukuu yetu.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Ehe.
Kwa maana
Kwa maana
ni sheria,
ni sheria za law.
ni sheria kwa Israeli.
Ni sheria ya Ni Kenya wewe umewekwa.
Hakuna, ni sheria kwa Waisraeli weupe.
Patie. Kumbe hiyo kuimba yote ni ya watu gani?
Waisraeli.
Naona imba umetoa wapi?
Sisi ni hao Waisraeli tu.
Wewe ni Mwisraeli?
Ndio hao.
Wewe ni Mwisraeli?
Israeli ni nchi.
Na wewe ni Mwisraeli?
Sisi ndio hao Waisraeli sasa.
Wewe hasa sikuulizi hao wengine. Wewe personally wewe ni Mwisraeli?
Eh.
Oh, mweusi.
Israeli mweusi.
Black Jew.
Ndio hiyo.
Hey, hata polisi wakiwa hapa watakushika bwana, kuitisha passport na kipande, wakiangalia wanaona ni Kariuki wa Njuguna kutoka Murang'a. Eh? Ama Osoro kutoka Kisii. Anasema yeye is a black Jew. Eh? Ni sheria kwa wana wa Israeli. Tena akasema wewe unaimba kama vile Daudi alikuwa anaimba. Amosi 6:5.
Wewe.
Ngoja, Amosi sijamaliza.
Tunarudi hapa kwa Waisraeli baba.
Eh, tarudi.
Tunarudi. Amosi 6:5.
6:5. Aha.
Ati yeye ni Mwisraeli. Haya.
Ni hiyo tu maliza, mimi najua unaenda kazi, umeniambia unaenda kazi.
Leo ndio utajua.
Nakumalizia tu hapo, eh?
Sita ngapi? Amosi 6:5.
Unasemaje?
Inasema.
Eh.
Ye mambo ni ya Amosi 6:5 inasema.
Inasemaje?
Naye baba inasema hivi.
Eh? Nyinyi wewe ukiwa mmoja wao.
Nyinyi mnaoimba nyimbo za upuzi, za upuzi Pamoja na sauti ya vinanda na kujifanyisia vinanda vya namna nyingi kama vile kama vile Daudi.
Eh. Eh? Eh. Za upuzi, kama nani? Eh. Eh, kama Eh. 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 Mpe microphone. Kumbe hiyo nyimbo Daudi pia alikuwa anaimba, tunaambiwa ni za nini? Sio mimi, ni kitabu. Soma mwenyewe.
Haya, angalia. Ndio hii bwana, 6 alafu 5. Nikikosea utanirekebisha. Nyinyi mnaoimba nyimbo za upuzi.
Eh. Mpe microphone. Nyimbo za nini?
Upuzi.
Kumbe unaimba nyimbo za nini?
Leo uko chuoni mwanangu, sio na wasiwasi.
26, namalizia mwisho. 26 Ezekiel 13.
26.
Ezekiel 13.
26.
Eh, 26:13.
26. Ezekieli 26:13.
Eh, 26:13. Sasa hapa imewekwa rubber stamp. Rubber stamp kwisha maneno.
Nami nitaikomesha.
Eh, Mungu anasema nami nitaikomesha
sauti ya nyimbo zako,
sauti ya nyimbo kwisha. Mungu anasema nitaikomesha kabisa, eh?
Wala sauti ya vinubi vyako
Hata hiyo matwari nini na nini na nini, eh?
haitasikiwa tena.
Mpe. Mungu anasema nakomesha habari ya kuimba na matari haitasikizwa
tena.
Tena.
Unampinga Mungu?
Kwa sababu ni ya nini?
Unampinga Mungu?
Nataka unisomee kutoka kwa Korani.
Tayari sisi hatuimbi. Sisi hatuimbi. Sisi hatuimbi za kusemea nini? Waislamu hawaimbi. Waislamu hatujaambiwa tuimbe, Tumekatazwa na Mungu.
Imeandikwa hapo.
Sababu ni ya upuzi.
Sasa wewe unataka niimbe upuzi na mimi nimeambiwa ni upuzi. Muhammad alikuja akaona, hawa wanaambia nyimbo za upuzi, akawacha. Yesu alikuwa anaimba. Hebu Yesu aliimba.
Wapi?
Kumbe hakuimba. Sasa unafuata nani? Wanafunzi wa Yesu waliimba.
Hakuimba.
Sasa unafuata nani? Shida hiyo. Mwalimu Salim. Mwalimu Salim.
Hakuna swali.
Kuna maswali hapa.
Gani?
Maswali iko mingi hapa. Kuna swali ya huyu, kuna swali ya huyu kijana. Ule kijana amesema alikuwa ule kijana anasema alikuwa Muislamu lakini sasa anataka kurudi.
Maswali mengi.
Huyu ako mwisho. Ule mwingine naye.
Wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ampe huyu.
Haya, karibu sana baba.
Kuna kijana nimemuona anazunguka huko anasema ati apewi maiki.
Haya.
Kama ako karibu aje kabisa.
Si aje apewe mic. Ako wapi?
Ameenda eh?
Ah, ndio huyu mwingine.
Ah, njoo, njoo utapewa mic.
Kumbe ilikuwa njoo brother.
Kaa hapo.
Kumbe ilikuwa ujanja yake. Nimemwona anapita hivyo anasema sipewi maiki.
Ujanja yake tu.
Yaani tupatie wachungaji maiki tukunyime wewe. Jana mchungaji alikuwa hapa na kama mchungaji leo huko ukuje tu.
Aje tu.
Sijui kama yuko, alikuwa jana pia. Ampe huyo.
Nimpe huyu. Haya.
Brother, wanakuita nani? Mimi na wananiita Salim.
Dennis.
Dennis, asante sana. Je, una swali kwa leo? Hebu lete swali tusikize.
Lakini swali yenye nilikuwa nayo ndugu yangu mwenye ameenda ameuliza.
Oh, hauna ingine?
Naweza ongezea tu hapo hiyo, kuna mahali hapo sijaelewa.
Uliza.
Kwa nini nyinyi Waislamu hamuimbangi?
Kwa sababu hakuna katika Qur'ani aya hata moja inasema Waislamu muimbe.
Aya, halafu
Because sisi tukiamrishwa kitu ndio huwa tunafanya. So hakuna aya ambayo tumeamrishwa Waislamu tuimbe nyimbo, hakuna.
Weka tu bado.
kwa hivyo Wakristo hawafai kuimba.
Mimi sijui. Sasa labda wewe tusaidie, wapi andiko imeandikwa Wakristo waimbe?
Mbona maandiko inasema huko mbinguni malaika watakuwa wakiimba?
Wewe. Mimi sina haja na malaika. Angalia my friend, tuko fair. Sisi Waislamu hatuimbi kwa sababu we don't have any verse katika Qur'ani inasema Waislamu muimbieni Mungu, hakuna hiyo verse. Ile verse ambayo tumezipata ni tufanye ibada, na ibada yenyewe tumeelezwa utaratibu wake. So hatuwezi kwenda against the book. Lazima kitabu ndio guidelines yetu, ndio inatuguide, ndio tufanye hivi na hivi. Sasa wewe unaimba kama Mkristo, wapi Biblia nzima kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo inasema Wakristo waimbe? Kuwa mpole. Ndishie huyu. Kuna mwingine amekuja mbele yako huyu. Unayo hiyo haya. Kwa mfano 23:15 kitabu cha Isaya kama sijakosea. Ndio hiyo eh? 15.
23:15 Isaia.
Hassan Kariuki ndio hiyo eh?
Nafikiri.
23.
Isaya 15 kama sijakosea.
Na baba inasema hivi 23:15. Basi itakuwa katika siku ile.
Okay.
Ndio hiyo 23:15.
Soma 23 23.
Toa kinubi.
Wacha nimwangalilie. Wacha nikuangalilie.
Bwana inanitoka.
Ndio hii 16.
16 hapo hapo ni 23:16.
Inasema 23:16.
Na mimi nimesema 15. Ndio hiyo.
Toa kinubi.
Sikiza, angalia hapo, hiyo iko specific, inaambia ni nani anafaa kuimba. Inasemaje? Mchungaji amekuja. Ni kama atapata keki hapo.
Toa kinubi.
Toa kinubi.
Anataka
Tembea mjini.
Sikiza, inasema toa kinubi, tembea mjini.
ule kijana.
Ewe kahaba
Hebu angalia na macho yako. Imetaja kabisa, ewe kahaba, malizia.
uliyesahauliwa.
We sikiza, inaambiwa twaa kinubi, ewe kahaba uliyesahaulika, malizia.
Piga vizuri, imba nyimbo nyingi
Sikiza, kahaba anaambiwa imba nyimbo nyingi, tena ametajwa specific kahaba, imba nyimbo nyingi. Kwa nini kahaba anaambiwa imbe nyimbo nyingi?
upate kukumbukwa tena.
Ili upate kukumbukwa tena. Mpatie microphone.
Biblia ni kahaba imeruhusu peke yake.
Mpatie microphone. Kwa mfano kama hapo Isaya ametajwa kahaba aende aimbe. Sasa wapi katika Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo mahali imetajwa Wakristo waimbe? Au Mungu alisahau kuweka hiyo?
Sijui.
Hujui.
Lakini mimi naamini tunafaa tuimbe.
Sasa utaimbaje wakati hujaamrishwa? Sasa wewe unafanya kazi ya bure.
Juu huko mbinguni kutakuwa kuimba na kucheza.
Lakini Wakristo kuna mahali so mbinguni nyinyi mnaenda kuimba na kucheza. Subhanallah.
Mimi naamini hivyo.
Hivyo ndio unaamini, lakini hakuna katika Biblia mahali umeamrishwa wewe kama Mkristo. So wewe ndio unaamini hivyo na unafanya hivyo. So hiyo ni maoni yako, na maoni yako ndio unaona watu hawezi kufuata, na ndio unaona kuna tofauti nyingi sana.
Labda
Ukienda kwa Roman Catholic katika nyimbo zao na ukaenda kwa hizi dini zingine katika nyimbo zao ni tofauti. Ukienda kwa Catholic utawasikia na sadiki na sadiki mina sadiki, wanaenda pole pole, hakuna nini, lakini enda hizi zingine tampiga shetani mateke. Wewe unaona mtu anaruka huko na huku, kwa sababu hakuna utaratibu, hakuna kitabu imewapatia utaratibu, muimbe hii wimbo na hii na hii, hakuna. Kila mtu anajitungia yake. Gospel saa hii wale wako Kenya wanatoboa masikio, na saini za kutoboa masikio kwa wanaume ni kumaanisha wengine ni gay, ni wanaume ambao wanalala na wanaume wenzao. Ndio unaona wengine wanatoboa masikio, wanatengeneza nywele kama wanawake, alafu wanasema wanamuimbia sijui Mungu. Hakuna vitu kama hiyo. Mungu ana utaratibu wake za ibada zake. Mungu haweki ibada mchezo mchezo, no. Kila kitu Mungu ana utaratibu, na kama Mungu angetaka watu waimbe, angewawekea ni wimbo gani wataimba. Ni wimbo gani nyinyi mmeambiwa muimbe? Gani mmeambiwa muimbe wimbo gani? Imeandikwa hapa kwa Biblia, ukiimba imba hii wimbo.
nyimbo za kumsifu Mungu.
Iko wapi? Ugani hiyo? Kama ule tu ameamka tu akasema yeye anampiga shetani mateke, hiyo pia ni ya kumsifu Mungu. Na kuna mwingine ako na ndomboro ya Yesu, hiyo pia ni ya kumsifu Mungu. Ah, tulia, kupumua vizuri. Uko na ingine swali?
Bado hapo mimi naamini tunafaa tuimbe.
Ah, sasa wewe imani yako ni tofauti kwa sababu haiko kwa maandiko. Sisi ile kitu tunaweza challengiwa na mtu yoyote ni kitu kiko kwa maandiko. Kuna mtu anaamini Yesu ule ule, kuna mtu ako hapa Western anajiita yeye ni Yesu. Kuna wale wanamwamini yeye ndio Yesu. Sasa
Biblia ndio imesema hivyo. Imesema mwimbieni Mungu.
Kuna mahali imeambia Mkristo aimbe. Tumepata imeambia kahaba, mahali ingine imeambia Wayahudi, kuna mahali imeambia Mkristo.
Si wa Kristo peke yao. Si wa Kristo peke yao.
So ilisahau kuambia Wakristo. Ilisahau, si ndio? Ah, uko na swali lingine? Ah, mpe huyu. Brother wanakuita nani?
Mimi naitwa Ngereza.
Naitwa Gereza.
Yes. NG sio G.
Oh.
NG.
Oh.
Ngereza
NG.
Ngereza mwenyewe.
mwenyewe. Yes.
Sio feki.
Original.
Original. Asante, ubarikiwe. Mimi Muislamu.
Pia mimi Mkristo.
Asante, ubarikiwe. Swali ya leo leta.
Mimi swali kwangu ni kwamba ndio Wakristo tunafuata Yesu na nyinyi Waislamu nafuata Muhammad, pia tena mnaamini Yesu. Sasa mimi nauliza nyinyi Waislamu, sio upande wa Wakristo, sababu sisi Wakristo hatumtambui Muhammad hata kidogo, hakuna orodha tunamtambua, lakini nyinyi mnatambua Yesu pia na Muhammad. Sasa kati ya hawa mmeweka Yesu kuwa mtume, nani afuatwe mwingine asifuatwe kwa imani yenu? Ndipo munifafanulie haya sura ya 4 79 ambayo inasema Muhammad inasema kwa hebu nisomee soma sura ya 4:79.
4:79 msomi.
Nisomee unifafanulie hiyo. Koran.
79 inasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe. Umefanya mambo hata yakakufikia hayo, nasi tumekupeleka kwa watu. Kwa mtume wa Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha, hapahitajiwi shahidi mwingine.
Hapo tumesikia Muhammad ametumwa na watu fulani ambapo akuwe mtume, sio Mwenyezi Mungu amemtuma. Mbona Mwenyezi Mungu ndiye anafaa atume mtu kuwa mtume, amefika kwa Muhammad akuwe shahidi? Hapo sasa nataka mnifafanulie, mniweke uhuru kama ni kusilimu ni silimu. Asanteni.
Asante sana. Swali yako nzuri. Qur'ani 2:97.
2:97 inasema. Naye baba 2:97. Haya. 2:97 inasema. Sikize vizuri muulizaji. Sema anayemfanyia ushindi Jibril, anayemfanyia ushindi.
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 Anayemfanyia ushindi na Jibril.
Sema anayemfanyia ushindi Jibrili. Kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad. Asiwapelekee Mayahudi. Ni bure. Hana kosa Jibrili. Hakika yeye ameteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Mpe mic. Kumbe aliyemletea utume Muhammad ni nani?
Unauliza mimi? Si aliyemletea Muhammad ujumbe ama kuwa mtume Sio Jibril.
ni nani? Rudia aya.
Inasema.
Ala, oh, wameenda eh?
Wameenda.
Karibia hapo. Rudia aya. Unajua ukija kuwa umejipanga vizuri. Hapa hakuna mambo ya kubahatisha. Mwenyezi Mungu anapotaka kumchagua mtu kuwa mtume, Mungu hakuja ati wakapatana naye akamwambia kaka, unaitwaje? Wewe nimekupa utume. Mungu ana utaratibu wake wa kutuma. Alipotaka mpaka Yesu azaliwe, Mungu hajakuja kwa Mariamu. Mungu ametumia malaika Jibril, kwa sababu malaika Jibril ni mfanyikazi wa Mungu, ndiye anaambiwa nenda kwa Mariamu, ambia Mariamu atapata mimba. Malaika Jibril ndiyo ameambiwa nenda kwa Muhammad, kwa sababu yeye ndiye anayetumwa, nenda kampatie utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akiwa ni shahidi, kwa sababu yeye ndiye amempatia huyu malaika Jibril apeleke utume kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Jibril ndio mtumishi wa Mungu anapeleka ujumbe. Qur'ani 2:97, rudia alafu sikiza vizuri, alafu usije na gadi labda ya kutaka kupinga kitu, kuja na kuelewa. Asante sana, rudia vizuri.
Inasema sema anayemfanyia ushinde Jibrili,
Anayemfanyia ushinde Jibril,
kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad.
huyu Jibril Sikiza vizuri tena, iko very clear. Huyu Jibril ndiye amemletea utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini alete? Malizia.
Asiwapelekee Mayahudi,
Asiwapelekee Mayahudi ni bure, Huyu Jibril hana kosa.
ni bure, hana kosa Jibrili.
Kwa nini hana kosa? Malizia.
Hakika yeye
Hakika yeye huyu Jibril
ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako,
ameiteremsha hii Qur'ani moyoni mwako ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
kwa idhini ya Mwenyezi Mungu,
by permission of the mighty creator. Pe mic.
Anayo.
Ndio huyo, ndio Jibril ndio amemletea mtume.
Mwalimu, wacha kuconfuse wewe mwenyewe. Unajua napenda kusimama nikiongea. Wewe hapo haya tumepata inaeleza nasi tumemtuma, na hapo unanisomea Jibril akiwa mmoja. Sasa hapo kuna kichaka kimejificha, siufafanue mbona hapa Jibrili hawakuwa wengi? Sababu hapa tunapata nasi ni ingekuwa nami hapo tungeelewa.
Labda wewe hukuenda shule.
Hapa hapana.
Ni shule.
Fafanua, fafanua, wacha kutujenga bwana.
Hakuna kitu, wewe ni shule tu au kuenda. Kuna kitu, kuna kitu inaitwa majestic plural.
Masomo
Mungu akizungumza hazungumzi kama binadamu. So wewe kidogo angalia sasa, ameenda tena kwingine. Unajua mimi nikiingia na wewe sitaki ubabaike, na ndio niko hapa. Wewe umeuliza hawa nasi ni nani wamemtuma Muhammad, nikakutolea direct aya imesema Jibril ni malaika, na Jibril anapotumwa anaandamana na malaika wengine kuleta ujumbe. Jibril yeye ndio mkuu wa malaika. Anapoteremka tumeelezwa vizuri, huyu Jibril amemletea utume nani? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa.
Simamia ni anapozungumza Mwenyezi Mungu anatumia utukufu wake, anazungumza na wingi wake. Hii inaitwa majestic plural. Labda shule ndio ilikupiga kona, lakini mimi nishakuelewa. Lakini swali yako isajibika vizuri. Ingia kwa Biblia muonyeshe nasi ni nini.
Inasema, angalia uangalie nasi ni nini.
Asije Huyu hajasoma, muonyeshe tu ndio ajue nasi ni nini.
Kumbe masomo ilimsumbua.
Hebu sikiza vizuri.
Pole sana.
Inasema nasi ni nini?
Inasema
Primato tunahitaji sana.
Hii hata Kiafrika iko sawa.
Asante, inasema
Inasema Mwanzo 1:26.
Haraka haraka baba.
Matumizi ya wingi
Sikiza, matumizi ya wingi
hapa yanaweza kutafsiriwa kwa namna mbili.
Sikiza, wasomi, watu scholars wanakuambia matumizi ya wingi yanaweza kutafsiriwa kwa namna mbili.
Tena ni Biblia.
Tena hii ni Biblia, ndio nikakurudisha kwa Biblia kwa sababu naona elimu kidogo ni chache kidogo, ndio nakuweka vizuri.
Iko down. Iko chini.
Malizia.
Inasema kwa namna mbili, ama ni Mungu anafanya shauri na viumbe vya kimungu katika makao yake ya mbinguni.
Aha. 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 Aha.
Maneno ya namna ya pili, wingi wa utukufu
Hii ni wingi wa utukufu Huu ni wingi wa utukufu wa Mungu, ndio inaitwa majestic plural.
wa Mungu, Yani
Wingi wa utukufu wa Mungu.
Au yani utimilifu wa uungu wake.
Au Na
Neno la Kiebrania kwa Mungu Elohim daima liko kwenye wingi.
Kabisa, hiyo ni wingi. Mungu anaweza tumia wingi kwa sababu ana uwezo wa kufanya chochote. Mpe mic.
Anayo.
Ameona kocha yake, afadhali ungenipa huyu kochi. Maana wewe naona kidogo kochi ndio anakukocha. Afadhali unipe kochi. Badala nikukandamize wewe mwanafunzi. Huyu kochi sinaona anakukochi.
Sawa, sawa, sawa. Unajua niliuliza hapo utafafanua vile, lakini nilikuuliza Yesu na Muhammad nani anafaa kufuatwa?
Hiyo swali umeuliza sai. Nani anafaa kufuata? Qur'ani 2:136.
36. Qur'ani 2 136.
136. Sasa ndio umeuliza swali nyingine, ulikuwa umeuliza kufafanulia. Sasa umeuliza kati ya Muhammad na Yesu nani anayefaa kufuatwa?
Hiyo ni mpya.
Na mimi naenda maandiko tu, wewe ndio utanieleza.
Inasema
Utafuataje Yesu wakati Yesu hakutambui mtu mweusi? Safiri.
Inasema na ni hatia kupatikana huko wewe mweusi.
Qur'ani 2:136 kwanza tuanze hapo.
Inasema semeni nyinyi Waislamu, waambiwe Mayahudi na Manasara,
Semeni nyinyi Waislamu. Na ndio nyinyi Manasara tunawaambia nyinyi Wakristo.
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Ishaka na Yakubu na kizazi chake Yakubu na waliopewa Musa na Isa na pia wale waliopewa manabii wengine kutoka Mola wao, hatutofautishi baina yeyote katika hao, wote tunawaamini
Wote hao wote manabii wa Mwenyezi Mungu tunawaamini.
na sisi tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu.
Sasa swali yake ndogo, hawa manabii wote tunawaamini, kati ya Yesu na Muhammad tufuate nani? Qur'ani 21:107.
21:107 inasema tamu tamu tu,
Yaani maswali mazuri hivyo bana. Ningepata watu kama wewe 20.
lakini makosa alichelewa kusoma.
21:107 Qur'an.
Inasema nasi hatukutuma hatukukuleta ila uwe rehema kwa ulimwengu wote.
Piga fanusi yake vizuri akiona na macho.
Sikiza na masikio uko nayo mawili tu. Inasema mitume waliotangulia, mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kina Musa, kina Daudi, kina
Akina Yesu, akina Musa, akina Ibrahimu, wale waliotangulia kabla ya Muhammad hajakuja duniani.
kila mmoja
Kila mmoja katika hao
alipelekwa kwa kabila yake
alipelekwa kwa kabila yake tu. Ndio unaona Yesu na taifa lake tu.
na taifa lake tu,
Ndio Yesu alipotumwa alichagua wanafunzi 12, wote ni Wayahudi, watoto wa Israeli, watoto wa Yakobo.
wana wa Israeli
Lakini alipokuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amechagua katika wanafunzi wake mmoja ametoka hapa Ethiopia, Habash, hapa Ethiopia, mtu nyeusi kama sisi, hapa Ethiopia ametoka.
sallallahu alaihi wasallam, Ethiopia, Habashi.
Safiri,
Kwa Yesu hakuna mtu mweusi.
hakuna mtu kutoka Afrika. Malizia baba.
Inasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Basi Muhammad.
Ndio ametungwa kwa ajili ya watu wote, ndio anafaa kufuatwa na watu wote.
Ndio anafaa kufuatwa.
Mpe maiki.
Anaye.
Bado niko hapo hapo. Kati Yesu na Muhammad ni nani ndiye alama ya kiyama?
Alama ya kiyama.
Baba tabani kweli.
Alama yake, mpatie mic.
Haya, alama ya kiyama shika.
Mpe mic. Labda utupatie. Labda utupatie ni huyo alama ya kiyama. Alama ya kiyama ni tofauti na kufuatwa.
Sasa unajua mimi ninaposimama napigia Yesu Kristo kifua mbele.
Naam. Naam.
Na Muhammad najua ni mtume wa uongo, sio mtume wa ukweli.
Andiko.
Kwa sababu Ngoja kwanza niendelee mwalimu.
Ngoja kwanza. Huwezi endelea
Sasa unaendelea.
Huwezi endelea kama hujatoa ushahidi.
Ushahidi ndio hiyo nitaleta.
Tupatie ushahidi moja Muhammad ni nabii wa uongo. Lete.
Mpaka nijenge swali ndio nikuchukue kwa ushahidi.
Unajua
Huwezi ukaongea wewe ujifunie, ukituuliza tunapoingia ndani unatukanya. Hapana. Tulia, nipe time.
Nakupa. Na hiyo andiko
Wakristo mpo? Mpo? Sasa tupe time tuulize maswali vile na nyinyi tunawapea time mkitufunza na sisi tueleze huyu mtume kweli ni wa ukweli ama ni wa uongo.
Wewe sasa tuambia ni wa uongo, tunataka andiko.
Andiko lete.
Andiko inasema Muhammad ni wa uongo.
Haya, thank you. Haya sawa, ngoja kidogo. Tutafuataje mtu ambaye alikufa yeye hapo kaburini na tuache mtu alishinda kifo yuko mbinguni? How?
Mpe mic. Kaa chini.
Nabii wa uongo.
Hii sasa ndio nasemanga sarakasi.
Kabisa.
Wakristo wangapi wanaamini Nabii Ibrahimu? Wangapi wanaamini Ibrahimu?
Wakristo wale wanaamini Ibrahimu.
Kumbe Wakristo wanampinga Nabii Ibrahimu eh? Oh, sikuwa najua. Hii ni malaria. Kwanza kaka, wewe ni muongo. Umesema Nabii Muhammad nabii wa uongo. Na hiyo hatukatai kwa sababu Qur'ani inakutambua 13:43. Wewe Qur'ani saa kutambua.
Wallahi
Alafu kakangu, Yesu kuwa hajakufa sio kwamba lazima ati ni yeye anafuatwa. Shetani hajakufa na hatumfuati.
Na yuko duniani.
Shetani yuko bado hai. Sasa wewe kama ufuatange aliyekufa, sisi tunamwamini Ibrahimu alikufa, sisi tunamwamini Musa alikufa, tunaamini Daudi alikufa, lakini naona unakochiwa. Acha amalize kwanza kukochiwa. Wewe kwanza sikuachi, maana ni saa kugundua vizuri.
13 40
13:43. Haraka haraka Qur'ani.
13:43.
Alafu wewe tunataka utupe andiko moja inayosema watu wote wamfuate Yesu. Utatupa hiyo. Kwa sababu Yesu anaita watu ambao sio Wayahudi umbwa, na nitakupatia saa hii, sio kesho. Wacha kutetemesha miguu.
13:43.
13:43 Qur'an.
Ninaye baba.
Ehe.
Na naongojea aya inasema Muhammad si mtume wa kweli.
Hiyo hakuna. Si unajua hiyo ndio wanatafutianga kaunga kule kanisani.
Atoe hiyo aya. Oh.
Muhammad sio mtume wa kweli, Yesu ni wa kweli. Hiyo ni ya kutafuta kaunga.
Oh, kumbe ni ya kupika ugali tu.
Hiyo ni ya kutafuta kaunga, tunajua.
Pole sana.
13:43. Na ndio nikamuuliza aliposimama, wapi ushahidi? Hana. Mimi nisamuelewa kwa sababu pande ile ni propaganda bila ushahidi.
Kabisa, kabisa. Inasi.
Kwanza aliuliza maswali, akaniuliza kati ya Muhammad na Yesu nani anafaa kufuatwa? Nikatoa ushahidi kwa Qur'ani ni Muhammad. Yeye hajatoa ushahidi kwa Biblia, Yesu ndio anafaa kufuatwa mpaka saa hii. Akatuambia Muhammad ni nabii wa uongo. Ndio nataka nimpruvie yeye kusema Muhammad nabii wa uongo haina tatizo.
Haina tatizo.
Qur'ani 13:43 sikiliza.
Ilisema kabla yake.
Haraka haraka baba.
Inasema. Na wanasema waliokufuru.
Ngoja kwanza amalize kuongea. Umemaliza eh?
Akocha aya imeisha.
Haya, soma 13:43.
Kocha aya zimeisha.
Kocha mwenyewe ndio nilikuwa namhitaji zaidi kuliko huyu mwanafunzi.
Inasema. Na wanasema waliokufuru, waliokufuru, wewe si mtume,
Na wanasema Kumbe makafiri ndio wanasema Muhammad si nani?
si mtume.
Na mmoja wako hapa amesema Muhammad sio nani?
Ndio huyu moja. Si mtume.
Kumbe wewe ulikuwa unajulikana kabla hujazaliwa.
Kabla hujasema
Yaani Qur'ani imekutaja kabla hujazaliwa.
kabisa.
Malizia chini.
Inasema, sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu kuwa mimi ni mtume.
Mwenyezi Mungu Mungu ndio ni Shahidi. Sasa wewe mtu unakula githeri ni nani?
Ni nani?
Ni sawa usimame Kenya ukatae rais ambaye yuko, haumfanyi asiwe rais, Atabaki kuwa ni rais.
Asiwe rais.
Hiyo ni propaganda zako, utabaki hivyo. Ukisimama useme sitambui huyu rais, atabaki ni rais kwa sababu ndio rais.
Ndio rais.
Wewe ukisema Muhammad si mtume, anabaki ni mtume kwa sababu anayechagua ni Mungu, sio wewe. Malizia.
Na pia yule mwenye elimu ya kitabu.
Kumbe mtu wa pili ni yule mwenye elimu ya kitabu, anajua Muhammad ni mtume. Wewe tu saa kupima, tumejua hauna elimu.
Huna Elimu huna.
So hakuna shida na wewe. Wewe tumejua ni mtu huna elimu, kwa sababu ungelikuwa na Ngoja kwanza mpaka wamalize.
Elimu. Mchungaji naye
Na mimi nataka ule mwenye ana coach ni deal na yeye, sitaki wanafunzi, kwa sababu wanafunzi naona nawaonea. Malizia.
Pia yule mwenye elimu ya kitabu.
Pia yule mwenye elimu ya kitabu,
kila aliyeisoma Taurati iliyo sahihi, sio Biblia, Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi. Allahu Akbar. Ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
Kumbe huyu hakusoma.
Hajasoma.
Shida yake kubwa ni masomo.
Elimu hana.
Hana elimu.
Kabisa.
Hakusoma.
Zero minus.
Mpe mic.
Anayo.
Kaka, umeniuliza swali na nikajibu, ukauliza kati ya Muhammad na Yesu.
Muda, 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 nipe muda.
Kwa sababu unapoteza watu wa nje.
Sio kupoteza.
Umesema hivi, kati ya Muhammad na Yesu nani anafaa kufuatwa?
Nipe muda.
Tupe aya moja.
Soma sura ya 788.
788. Mimi najua anahepa kwa Yesu kwa nini?
Tunataka Yesu
Kwa sababu Yesu hatambui wa Kristo. Hiyo ndio sababu huyu anahepa. Kwa sababu mbona asitoe andiko wapi Yesu afuatwe na watu wote? Anaogopa nini? Na ako hapa. Nini unaogopa? Amsomee Qur'ani anayotaka.
788.
Manake yeye yuko hapa ameuliza kati ya Muhammad na Yesu nani afuatwe? Sisi tukatoa ni Muhammad. Yeye akasema Muhammad nabii wa uongo. Sisi hatukubishana naye mpaka saa hii hajatupatia andiko wapi Yesu afuatwe na watu wote kama yeye ni mkweli.
Inasema ametoa Qur'ani 788.
Hakuna shida.
Sema sina mamlaka ya kujipa nafuu wala ya kujiondolea madhara ila apendavyo Mwenyezi Mungu.
Naam. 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 Asante. Tena aya nzuri sana. Mpe mic anataka.
Sasa kama Muhammad anasema hana mamlaka yoyote, sasa atafuatwa na Yesu anasema yeye ndio njia, anafaa kufuatwa.
Hebu soma huko.
Yes.
Hebu rudia hiyo andiko. Hebu Wakristo, hebu
Si nilikwambia baba huyu ni zero minus.
ndio nikasema huyu kaka sijamuelewa. Hebu rudia hiyo aya aliyotoa, rudia.
Huyu taabani.
Hebu rudia hiyo aya.
Inasema sema sema sina mamlaka ya kujipa nafuu.
Sikiza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hana mamlaka ya kujipa nafuu. Maanake akiwa mgonjwa hawezi yeye mwenyewe kujiponya yeye mwenyewe. Kwa nini?
Anayeponya ni Mungu.
Anayeponya ni Mungu. Malizie hiyo aya vizuri.
Sema sina mamlaka ya kujipa nafuu wala kujiondolea madhara,
Wala kujiondolea madhara.
Ila apendavyo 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 Mwenyezi Mungu.
isipokuwa Sasa hii aya inahusiana na nini? Muhammad anasema kwa sababu yeye sio Mungu, yeye ni binadamu, anasema siwezi jiondolea madhara. Anayeondoa madhara ni Mungu, siwezi jiponya. Anayeponya watu ni Mungu, kwa sababu Muhammad si Mungu. Sasa wewe ulisoma shule gani my friend?
Yesu na Muhammad. Muhammad amesema hana mamlaka ya kutoa madhara.
Propaganda.
Mpe mic, mpe mic, mpe mic tusikie swali yake. Because mimi sijamuelewa.
Wacha kukuamilia vipaza sauti hivi.
Sijakuamilia na
Hapa kama mnapanga kuja, wacha kujifanyia mazoezi mkiuliza maswali mnapanda roho juu. Tulia.
Nani amepanga?
Yesu yeye kuna haya inasema akaponya mpaka vikwete, akafufua Lazaro. Ndiye anafaa kufuatwa. Huyu hana mamlaka, yeye mwenyewe amejikana, hatafuatwa aje?
Hebu kaa chini. Yesu hajaiponya. Hebu mpe huyu mic. Hii ni propaganda ya wachungaji. Yesu hajawahi ponya mtu yeyote. Yesu hawezi kufanya kitu chochote. Kwanza 5:30
Yohana. Tulia hapa.
Tulia hapo nikupe dosi.
5:30.
Mchungaji hajawahi ona hiyo aya.
Ah, tulia, tuwapeleke.
Analalamika, usilalamike.
Hawa naona ni wanafunzi wa chini sana.
Wako down sana.
5:30. Tulia hapo.
5:30 kitabu cha Yohana.
Hebu concentrate hapo, manake nataka ndio niende kwa huyu mwingine nimalizane na mchungaji. 5:30 Yohana.
Aya, sikizeni wachungaji na wapepetekaji.
Hii ndio kitu unaona watu wamedivert, wameanza kuabudu Yesu badala ya Mungu. Yesu hana uwezo wowote. Qur'an 5:30 Yohana, haraka haraka. Mimi Yesu, mimi Yesu
Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe.
Tulia, angalia.
Sasa
Sijui sasa nyinyi huwa mna akhlaki kwa kanisa. Mtu anapoongea na mwingine mnafaa mnyamaze.
Ah, sasa
Hiyo ni lack of respect. Ndio nimalizane na huyu anayesema Yesu alifanya miujiza. Rudia hiyo haya.
Ndio asikize.
Kwani ni yako ama ni yetu?
Rudia vizuri.
Hii ni ya Wakristo ama ni Biblia ya African Bible?
Rudia vizuri. Angalia, msome vizuri tu ataelewa.
Inasema
Mimi namjua. Najua hapa tulipoingia watu wanajua tunamwaga unga.
unga inaisha na itaisha tu.
Tunamwaga unga. 5:30.
Inasema
Ngoja kwanza. Mpe mic.
Wacha haya asikize.
Mpe mic.
mpatia mic wengine baba.
Mpe mic kwanza. Mpe yeye mic.
Mimi sawa,
Tunasoma aya gani?
si wewe ndio unasoma.
Tunaona. Chukua. Shida wewe umekuja kufanya mzaha na maneno ya Mungu.
Huo mzaha hapa na mchezo
Kwa sababu nyinyi hamheshimu maneno ya Mungu. Wewe umekuja ukadanganya hawa watu. Yesu alifanya miujiza. Nataka kuprove Yesu hana uwezo wa kufanya muujiza wowote. Musa hana uwezo wa kufanya muujiza wowote. Ibrahimu hana uwezo wa kufanya muujiza wowote. Hakuna nabii hata mmoja ana uwezo wa kufanya muujiza. Anayefanya miujiza ni Mungu kupitia mikono ya manabii.
pitia manabii.
Ndio nataka kuprove, lakini wewe kwa sababu unajua Wakristo watajua ukweli, ndio unataka kudivert, mnaongea na huyu.
Twende.
Na ninataka nikuonyeshe kwa maandiko.
Soma.
5:30.
Inasema 5:30 kitabu cha Yohana, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe,
Cha Yohana. Sikiza, Yesu anasema mimi Yesu siwezi kufanya neno mwenyewe.
kama nisikiavyo
Yesu anasema kama nisikiavyo.
ndivyo nihukumuvyo.
Yesu anasikia kwa Mungu ndiye anahukumu. Hawezi kufanya neno mwenyewe kwa sababu yeye sio Mungu. Na muujiza Yesu hawezi kufanya. 2:22 Matendo ya Mitume.
2:22 Matendo ya Mtume.
Najua siku za kudanganyana ziliisha.
Imepita
Sasa wewe unasoma, angalia sasa.
Hata
2:22
Hawa ndio viongozi wenu kanisani.
bure kabisa.
Yaani tuna concentrate naye, anauliza kitu alafu anaingia mitini.
Afadhali ungepatia mchungaji
Nataka nimalizie naye niende kwa huyu, ndio namuona ana moto, nimalizie na mchungaji.
ana kochi kochi
Hawa naenda nao moja moja. Yaani hao bado wako nini, tunabidi wale wamemwagiliwa mafuta, wale wanajitanga deacon na nini, wanaingia mitini.
yuko naye.
Hao bado hawajaingia Bible theology.
Inasema, enyi waume wa Israeli,
Sikiza hapo na uangalie na macho yako.
enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
Enyi waume wa Israeli, sikizeni maneno haya.
Yesu wa Nazareti,
Huyu Yesu unayesema alifanya miujiza, Yesu wa Nazareti.
mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu
Tena Yesu ni mtu aliyedhihirishwa kwetu na Mungu.
kwa muujiza na ajabu
Tena kwa miujiza na ajabu.
na ishara ambazo
Ambazo
Mungu
Mungu
alizifanya kwa mkono wake kati yenu.
Kumbe Mungu ndiye alifanya miujiza kupitia mkono wa Yesu.
Mkono wa Yesu,
Sio Yesu alifanya miujiza, kwa sababu Yesu hana uwezo. Yesu ni binadamu aliyeletwa na Mungu. Mungu ndiye anafanya miujiza.
miujiza
40:78 Qur'an.
40:78 Qur'ani.
Wenyewe mnapoteza watu bure. Ati Yesu alifanya muujiza. Yesu ana uwezo. 40:78. Ngoja kidogo nimalizane.
Ngoja wewe,
Tunapiga tu story. 40:78. Sasa
wacha hivyo shauri yake. 1
40:78.
78 inasema, na kwa yakini, na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako, wengine katika hao tumekusimulia majina yao na habari zao, na wengine hatukukusimulia, na haikuwa kwa mtume yoyote, kuleta
Na kwa yakini, na kwa yakini, Nabii ana uwezo wa kufanya muujiza. Anayefanya miujiza ni Mungu.
Ni Mwenyezi Mungu.
Patie microphone.
Anayo.
Usiwe unadanganya watu kwa sababu wewe ni msagundua ni muongo. Ni mtu mzima lakini muongo.
Asante sana. Mwalimu, yeye simama na mimi lazima nisimame. Huwezi nikalisha.
Mwacheni, mwacheni Waislamu. Unajua labda huyu ni wale wanasikia uchungu sana.
Umeeleza vizuri sana. Mwenyezi Mungu alipitia kwa Yesu kufanya miujiza.
Hajapitia kwa Yesu. Unaona sasa masikio yako iko mbali.
Sasa wewe Sasa wewe ni nini umetamka saa hii?
Wewe ulienda shule wewe?
Umetamka nini saa hii?
2 2 2 22.
Nikikualia tulia hapo. Kwa nini unaruka?
Hakuna mahali nimesema ati Mwenyezi Mungu aliingia kwa Yesu. Mungu anafanya miujiza kupitia mikono ya manabii.
Manabii gani?
Manabii kama huyu ametajwa Yesu, ametajwa Musa.
Bas, akapitia, ndio akapitia kwa manabii.
Naam.
Sasa mbona huyu Muhammad naye tupe pasi mahali Mungu alifanya akapitia kwa mikono yake na akafanya miujiza yenye itatufanya tumfuate?
13:7. 13:7 Korani.
13:7 Qur'ani. Yaani wewe kwani mbona mtu mzuri wewe?
13:7. Allahu Akbar.
54:1 kwanza nianzie Qur'an. Wewe mbona uelewi?
54:1.
Kumbe wewe uko gizani tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya muujiza mkubwa, tena wanafanya mikutano, watu wakakuja, akasimamisha mwezi, tena akaupasua mwezi mara mbili. Wewe unasema mchezo
54:1. 54:1 Qur'ani inasema.
safiri.
Inasema hivi. Saa ya kufika kama imekaribia na mwezi umepasuka.
Sikiza tena, Mtume aliupasua mwezi.
Na wakaona muujiza.
Muujiza. Sikiza, na wanapoona muujiza, kwanza ni muujiza Mtume Muhammad ana. Hebu rudia, hebu rudia kidogo. Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Inasema.
Najua sijaelewa kidogo eh.
Sio ni mchezo, ni mchezo.
Ngoja kidogo. Hebu irudia na hapa hatufanyangi mchezo, manake huu unaona ni kama mchezo anafanya.
Huyo ako na jokes mingi sana.
Jokes mambo ya Mungu hatunanga. Kama kanisani ndio mnafanya jokes hivyo, wewe umeuliza swali. Hebu msomee, maliza, mpatie alete complaint.
Inasema saa ya kufika kiama imekaribia na mwezi imepasuka.
Ehe. Ehe. Malizia.
Na wakaiona muujiza hugeuka.
Na wanapoona nini?
Muujiza.
Waliona muujiza, kisha wakafanyaje?
Hugeuka upande na kusema uchawi tu huo.
Wanakuwa wanamwambia Muhammad, wewe hii ni uchawi unaofanya. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya muujiza kama vyenye. Tulia kwanza wamalize. Naona
Ngoja kidogo tafadhali.
sasa wakajadili, wana discuss, baadaye mtu aniambie mimi niko na swali ni dili na yeye nimalize, mpe mic.
Haya.
Ndio hiyo muujiza aliyofanya Mtume Muhammad
Muhammad ndiye alipasua mwezi.
kabisa, kwa uwezo wa Mwenyezi kabisa,
Ehe, kwa uwezo wa Mungu kupitia kwa andiko la Korani.
Qur'an ya
Mimi nataka unieleze kama amesema kwa elimu pia hiyo, nimesikia ukitaja vile alipasua mwezi, ndio nijue huyu Muhammad yeye kama akiwa kwa kaburi, saa hii ako kwa kaburi chini, anaongojea nani amfufue? Anaongojea nani amfufue? Ni Yesu ama ni Mungu? Hapo ndio tujue mwenye nguvu, ndio tuanze kumfuata.
Anagojea Mungu. Mpe huyu Mungu ndiye anafufua watu.
Mungu ndiye anafufua watu.
Hebu mpe mic. Ngoja kidogo, hayo nyinyi wachungaji mbona? Ngoja kwanza wakochi.
Wacha wakuchie baba.
Ngoja kwanza wamalize kukochi, alafu ndio niendelee. Wallahi hawa wachungaji very easy sana. Mpe mic, mpe mic.
Haya.
Mpe mic, wewe chukua mic.
Amekataa mic.
Mpe mic.
Haya.
Anayekuja anayefufua watu ni nani?
Ni Yesu kupitia Biblia.
Ngoja wewe mchungaji. Unajua napenda hawa waongo hawa. Hawa waongo ndio napenda kwanza nimalizane nao. Mpe mic. Alete hiyo andiko.
Andiko ipo, ni kwa vile, hebu kidogo mwalimu, wacha kunileta hivyo.
Lete.
Unajua nyinyi mnapokuja hapa msanyiko hii ya watu wote, tunapokuja ndio tumekuja, hamwezi mkaenda mkapitia haya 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 mkakuja kugonga mkafikiria. Tuseme kama kesho ama leo, kama tungepatana leo, tujue ni mada gani tunakuja kujadiliana.
Jamanda.
Hamwezi mkakuja hii haya, tuko Nairobi, mko Kisumu, mko Mombasa, tuko sijui wapi. Tusimame mahali moja.
29. Hii ni debe tu, napiga tu kelele tupu.
Debe kabisa. 22.
Yeye ana claim vitu za uongo. Alikuja akatuambia Muhammad si mtume, nikamuuliza wapi evidence? Saa hii anasema Wakristo hawana Mungu, wanategemea Yesu ndio atakuja kuwafufua. Namuuliza wapi evidence? Anasema hiyo sina, ukinipatia kuanzia kesho tujadili Yesu na Muhammad. Akasema Muhammad na Yesu nani wa kufuatwa? Nikampa ushahidi ni Muhammad. Mpaka saa hii hajatoa aya Yesu ndiye anafaa kufuatwa, hajatoa mpaka saa hii. Nikimuuliza ananiambia hiyo ni kesho, ni kesho. 22:29 nisajua huko nyuma.
Bwana Yesu anakujibu.
Haraka haraka 22:29.
Yesu anakujibu una elimu.
Hana maandiko 22:29.
22:29 kitabu cha Mathayo.
Yesu anasemaje?
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea, mwapotea.
mwapotea, mwapotea, Pole baba.
Haya, kwanza twende hiyo haya vizuri.
Lazima mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko
Mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko
wala uwezo wa Mungu.
Ndio nikikuuliza tu unasema hakuna, hakuna, tuulize Yesu. Wewe Yesu, Mungu alitoa ahadi, wewe ni mtume wa kina nani? 13:23 Matendo ya Mitume.
13:23 Matendo ya Mitume.
Nilijua lazima utaficha huko, huwezi enda. Si ati maandiko una uko nayo. Lakini tatizo yako ni moja, ni kwa sababu hapa juzi tulisema sadaka isipewe wachungaji. Sasa wewe labda umefungua kakibanda kako, ukasikia uchungu unakuja kukatetea.
Unakuja.
Si unaona anacheka. Sasa anacheka kibanda kwa sababu anajua sasa tunaenda kufunga hizo nini.
Sadaka tutaikanyaga tu huko huko.
Sasa ndio uchungu ikamshika, ndio anakuja kutetea.
Ndio anakuja leo.
Hana maandiko.
Katika uzao wake mtu huyu,
Katika uzao wake mtu huyu ambaye ni Daudi anayezungumziwa, Mungu
Mungu amewaletea Israeli mwokozi.
Waafrika wewe.
Itoke wapi baba?
Malizia huyo mwokozi wa Israeli ni nani?
Mungu amewaletea Israeli mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Aha. Mpe microphone.
Hata hawako.
Mpe microphone. Ana discuss nini?
Haya.
Mimi ndio niko naye, wewe ndio uko na boss. Your microphone.
Ai, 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 ai.
Acha hajasikia.
Mpe microphone.
Hajasikia chochote.
Rudia andiko.
Inasema hakuna kuhepa
Hakuna cha kuhepa hapa. Afadhali nifunge leo na wewe. Wewe si ndio ulikuwa na mioto? Nafunge na wewe kabisa isisemekane wewe ulikuwa pale unasema upe yangu maiki. Leo afadhali nimalize na wewe ili watu waone urongo wako mkubwa kabisa, tumalizane.
kabisa.
Katika hiyo andiko.
Katika uzao wake mtu huyu Mungu amewaletea Israeli mwokozi, yaani Yesu, Yesu kama alivyoahidi.
Mungu Patie microphone.
Anayo.
Ya andiko ya kweli ya uongo?
Vile umesikia.
Nauliza ya kweli ya uongo?
Hawezi jibu.
Nikujibu aje?
Biblia ni ya kweli hiyo andiko kwa Biblia ama ni ya uongo?
Biblia izungumza uongo, inazungumza ukweli.
Biblia inasema Yesu ametumwa kwa watu gani? Hiyo maiki imeanza kuzima. Rudia andiko.
Inasema
Wewe nilikwambia lazima mpaka watu wa nje wajue wewe mwisho wako ni wapi.
lazima
Rudia hiyo andiko.
lazima utagomea mike leo. Katika uzao wake mtu huyu
Katika uzao wake mtu huyo Mungu
Mungu amewaletea Israeli mwokozi,
tena Mungu amespecific, amewaletea Waisraeli mwokozi. Nani huyo mwokozi?
yaani Yesu, Yesu kama alivyoahidi.
Yaani na unasema ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele.
Ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele, ni anayo.
Patia microphone. Biblia inasema Yesu, ahadi ya Mungu, Yesu ametumwa kwa watu gani?
Wa Waisraeli.
Wewe umetumiwa nani?
Yesu.
Wapi andiko Yesu ametumwa kwako?
Ni wapi imeandikwa Muhammad akuje Kisii?
Mpatie huyo Qur'ani 7:158.
158.
Ai, Yesu ukiuliza mimi nakupa.
Allahu akbar, alhamdulillah, alhamdulillah.
Wewe ukiuliza mimi nakupa. Wewe nilisema naenda naye mpaka mwisho. Qur'ani 7:158.
Inasema ndio asikize sasa, ndio huyo.
Sikiza vizuri. Wacha wewe usiende mbali.
Sikiza wewe, ametumwa Kisii, sikiza.
Tulia. Wapi ametumwa Kisii? Sikiza.
Sema ewe Nabii Muhammad, ewe Nabii Muhammad,
40.
Haraka haraka.
sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, enyi watu,
Wewe sikiza, rudia asikie vizuri. Ewe Nabii Muhammad.
ewe Nabii Muhammad,
Aha.
enyi watu, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Hakika mimi Muhammadi Toa mic. Qur'ani inatuambia Muhammad ametumwa kwa watu wote.
Alikuwa anazungumzia wapi? Kenya ama huko Kroatia?
Asanti, mpe huyo. Alikuwa anazungumzia wapi? Swali yake nzuri, maswali yake yote najibu. 42:7 Qur'an.
42 Allahu Akbar.
7 Qur'an. Yaani wewe ukiuliza mimi mbona nakujibu inafea wewe? Tulia wewe.
Na namna hivi.
Wewe coach wewe, nataka tuende na wewe 30 minutes wewe. Kwa sababu wewe ndio coach. Huyu alikuja hivyo hivyo, saa hii mwisho yake inaanza kudidimia. Anauliza Muhammad akizungumzia maneno haya alikuwa akizungumzia watu wa Kinaani na ako wapi? Qur'ani 42:7.
Inasema na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu ili waonye watu wa Maka.
Sikiza, Muhammad amefunuliwa Qur'ani kwa Kiarabu ili awaonye watu wa Maka. Kumbe anazungumzia haya maneno akiwa Maka. Malizia.
Na walio katika nchi zilizo pembeni mwake,
na nchi ambazo ziko pembezoni mwa Maka.
Nayo ni ulimwengu mzima.
Nayo ni nini?
Ulimwengu mzima.
Patia microphone.
Kwani Maka, kwani Maka, iko katikati ya ulimwengu.
kwani Maka, kwani Maka Patia microphone. Kumbe Muhammad alikuwa akizungumzia ulimwengu.
Hiyo ni uongo wake. Siamini maneno yake.
Ngoja, ngoja, chukua mic, chukua mic.
Haya.
Asante, asante, ngoja tunaenda fair. Wewe umesema hiyo ni uongo wake na sisi tumekupruvia. Tupatie andiko moja Yesu ametumwa kwako. Mpatie sasa. Funga Qur'ani, mpe sasa atupe Wapi Yesu ametumwa kwako?
haya. Biblia ndio
Takbir Waislamu. Uongo huo unajitenga. Yetu amesema ni ya uongo. Hatuna shida, maanake hatuko hapa kubishana. Tupatie kwa Biblia wapi Yesu ametumwa kwako Mkristo. Mpe maiki.
Yohana 3:16.
Yohana 3:16. Ikitaja tu Yesu Msomee vizuri.
3:16.
Ikitaja tu Yesu ametumwa kwa Wakristo, mimi sihubiri huu mkutano.
Kabisa.
Safi.
Inasema kwa maana jinsi hii, kwa maana jinsi hii. Shida unajua wanaongea sana.
Msomee vizuri, msomee asiwe na Asipate mahali ya kuhepa.
Shika ufungue John 3:16. Mimi nitatoa, wewe fungua.
Sitaki apate mahali ya kuhepa.
John 3:16 toa. Si uko na Biblia hapa?
Angalia Ali. Asiwe akapata nafasi ya kukwepa.
Leta bana.
Kuwa na subra. Hii dawa ni ngumu. Wewe akisema chochote wachana naye. Wewe ndio asipate mahali ya kuhepea. Yohana 3:16 fungua aone ukisoma yote mpaka mwisho na wala usiwe na wasiwasi.
Sawa. Na wewe uangalie vizuri. Na inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Mpe mic.
Shika.
Wapi ametumwa kwako?
Kwa watu wote. Mungu kwa watu wote.
Rudia hiyo aya. Wewe angalia msomaji, mimi ndio mwalimu hapa. Rudia hiyo aya. Mbona aya?
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Kuna mahali imesema watu wote? Mpe mic.
Kwa ulimwengu wote.
Tuulize.
Ulimwengu si nusu.
Ngoja.
Wenye wanamwamini.
Mpe huyu mic.
Sasa
Mpe huyu. Mpe huyu. Usiwe na wala usiteteme. Alafu mchungaji kuwa na akili yake kidogo ama tukuache kwanza ukochi umalize. Wewe umesema Yesu ni kweli ulitumwa kwa ulimwengu wote, 17:9. Hiyo hiyo Yohana aliyosoma.
17:9.
Hiyo hiyo aliyosoma. Hiyo hiyo.
Allahu Akbar.
Tujue wewe na Yesu nani Nani muongo na nani mkweli?
mkweli?
Yesu ulitumwa kwa ulimwengu wote.
Inasema
unaombea ulimwengu ama hao watu uliopewa specific? 17:9. Mimi Yesu Sikiza, Yesu anasema mimi nawaombea hao.
nawaombea hawa. Siombei ulimwengu.
Yesu anasema
siombei ulimwengu,
malizia chini.
Bali hao ulionipa.
Yesu anasema kuna watu specific aliyopatiwa, ndio 13:23 ikasema ametumwa kwa ajili ya Waisraeli. Malizia.
Kwa kuwa hao ni wako, na wote walio wangu ni wako, na walio wako Yao.
Mpatie microphone.
Anayo.
Yesu anasema haombei nini?
Ulimwengu. Kama hapo na
Anawaombea nani?
Waliomwamini.
Anaombea hao. Hao kina nani? 15:24 Mathayo.
15:24 Mathayo inasema.
Hauwezi kujiingiza kwa. Tena sura hizi zetu nyeusi Yesu hazina time.
Wewe.
Time iko, lakini kwa nataka nimkomeshe huyu.
Time iko. Huyu mchungaji.
Amenena maneno mingi sana pale ati hatumpi maiki. Hata afadhali niende na yeye siku mbili mpaka akieleweke, ili tusionekane kama kuna kitu tunaficha.
15:24 inasema.
Hiyo ndio sitaki. Mtu akija afadhali tumalizane naye mpaka aseme nimesarenda. 15:24 kitabu cha Mathayo, Yesu anasemaje?
Akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema, mimi Yesu sikutumwa
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Mpe mic.
Anayo.
Maneno ya Yesu ya kweli ya uongo?
Si ni ya ukweli. Kama nyinyi mnapotea, hakutumwa kwa nyinyi, wale wanaomfuata ndiye alitumwa kwao.
Rudia 15:24, rudia.
Inasema akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema, mimi Yesu sikutumwa isipokuwa
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu anasema ametumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Kwa wana
Swali tunajiuliza, wanafunzi wake Yesu aliwapatia instruction gani? Je, aliwaambia waende kwa watu wote? 15 hapo.
15 Mathayo.
Wewe huwezi ficha ukweli.
Huwezi ficha bana.
Alafu huyu namuhitaji kama anaweza patikana the whole day huyu.
Kesho.
Naona nilikuwa kwanza huyu anyamaze kwa sababu sasa ametulia.
Tena tunaweza kuja kwa sababu yake.
Si mnaona hivyo hata Wakristo, huyu ametulia. Alikuwa anasimama simama hivi. Lakini ameona sasa sana tulia hivi kama maji kwa mtungi.
Amevuta baridi.
Kwa sababu uongo huanga uko na mwisho. 15 Hapo wanafunzi wa Yesu, Yesu hao 12 Yesu aliwatuma hao 12 wanafunzi wake.
15 Mathayo. Hao thenashara Yesu aliwatuma Akawaagiza,
Akawapatia kitu inaitwa instruction.
Akisema, katika njia ya mataifa msiende.
Akiwaambia Mpe mic. Yesu anawaambia wanafunzi wake katika njia ya mataifa wasifanyeje?
Mwalimu wa Kiislamu, hebu tulia kidogo. Nikueleze.
Malizia haya. Hii ni kuficha ukweli. Malizia haya.
Sio kuficha.
Nisajua.
Kuongea kwako kwingi bila kupea mtu time. Hiyo ndio tunakosania. Pea mtu time, kama dakika zako zikikwisha 5 na mimi 5, keep quiet.
Sawa, mpe.
Sasa nitasurrender kwa mwenzangu naye atop up.
Umesurrender kwa nani?
Amesurrender kwa mwenzake.
Takbir Waislamu.
Uongo tupu.
Takbir Waislamu. Allahu Akbar. Tulieni. Hiyo ndio nilikuwa nataka atoe Ukisikia mwanaume akisema nimesurrender kwa mwenzangu, maanake maji imezidi Unga.
Asurrender kabisa. unga.
Akaona wacha akoroge uji. Na ndio nilisema lazima kweli na mbichi ijulikane. 15 soma mpaka chini malizia.
Inasema Mathayo
Unakuja kubabaisha.
Hao thenashara, Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende.
Hao 12 Yesu aliwakataza akawaambia katika njia ya mataifa msiende. Alafu unapata mtu ako taifa ya Kenya ati anasema anamwamini Yesu. Malizia.
Wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie.
Tena anawaambia hata kwa Wasamaria msijaribu kuingia. Fanyeni nini?
Afadhali shikeni njia kuendea kondoo kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu ako specific kwa sababu hawezi vunja ahadi ya Mungu. Yesu anasema enda kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, akawapatia adhana ndio, lakini asa surrender. Wewe kama kesho utakuja, njoo mapema. Nilikuwa kwanza nimkomeshe huyu mpaka akasema.